Muqabalatu al-ihsani bil-ihsan mukafaatun wa mujazaa. Jambo la kukabiliana wema kwa wema huko nkulipana. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu, ukija kwangu mimi nitakuja kwako, kama huji kwangu na mimi siji kwako. Kwa nini nje kwako na wewe huji kwangu? Kuna watu kwa hivyo. Kwa hapa watu walipana tu, huko nkulipana. Lakini uhakika wa kuunganisha kizazi ni upi? Qala wa haqiqatu sila waslu man qata'aka min dhawil arham. Uhakika wa kuunganisha kizazi ni kumuunganisha yule aliyekukata katika kizazi chako. Yule anayekukata yule ukiunganisha wewe sasa ndio umeunganisha kizazi. Ama ikiwa tuishi katika nipe nikupe, njoo nije, basi wewe hujaunganisha kizazi, bali wakati wowote yule mwenzako atakukata na wewe utamkata. Mimi naona haji kwangu na mimi nikasema pia kwake siendi, tukatane maguu, nakataguu kama vile yeye ankataguu, makosa. Bali akikataguu wewe ndio utakana uunganishe. Sasa chukulia mujtamaa wa leo wanavyomchukulia mtu kama huyo, amchukulia vipi? Watu hawamtaki, lazima tu ajipeleka tu yeye, hawamtaki. Swahili wanaharibu dini hao, hawa makharata wanaharibu dini hawa. Yani ingelikuwa wao ndio wanaotunga, basi mngeumia bwana. Hey, huenda watu wamsalimia hata wajibu vizuri salamu na nini, yeye bado ang'ang'ana tu, ang'ang'ana tu. Na wewe waharibu, na wewe mharibifu. Ndio kuunganisha kizazi huko, kila wanapokukata na wewe unganisha. Acha kukata, wewe unganishe tu. Kila wakikukata na wewe unganishe. Salamu vipi, muendeleaje? Tuma message, piga simu, nenda kwao kawasalimie, wajulie hali zao. Na wao hawakutaki, nenda hivyo hivyo, waache kufukuza. Piga kelele, mimi nakuja kuwasalimia tu, salamu alaykum, vipi hali zenu, mko salama? Basi nenda, nimekuja kuwasalimia tu, niwajulie ndugu zangu hali zenu, mko sawa? Alhamdulillah.